Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tumekutana kwa vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bana anakwambia yeye ni mtu ambaye anajikubali sana, na of course anajikubali kweli kweli, kwa sababu si mtu ambaye anajiwekaga makolokolo mengi sana kwenye mwili wake, manake makope kubandika, makucha, manini, majitu mengi, mala ma weaving, yeye hizo mambo hayupo nazo. Na kuna video moja hapa imeweza kupostiwa na ameweza kuposti anasema kwamba kuna watu wengine bana huwa wanaenda saluni kwenda kuweka ma weaving, lakini yeye akienda saluni anasuka zake nywele mbili, anarudi amependeza kabisa, anakuwa natural. Huenda ndio kitu ambacho pia Diamond kinamvutia kwa huyu mwanamke. Unajua kuna wanaume wengine ambao huwa wapendi makolokolo mengi sana kwenye mwili wa mwanamke. Yaani mwanamke labda lese umeenda naye chumbani, anafika anaanza kutoa sa vitu kiasi kwamba mpaka ile meza, ile dressing table yako inajaa vitu vya mwanamke tu. Utakuta anatoa maileni labda anaweka pale, anatoa makope anaweka pale, makucha anaweka pale, mpaka kuna vile viini vya kwenye macho anakuta mtu ashaweka anatoa. Lipstick ndio imekuwa imekolea kweli kweli, yani kama vile fundi rangi. Sasa hicho kitu kuna baadhi ya wanaume hawapendi, lakini pia kuna wanaume ambao wanapenda hivyo mwanamke kidogo ajipambe, apendeze, yani weka makolokolo yote, hata kama ubadilike rangi, utakapokuja kutoa vitu vyote vile na makeup yote ukitoa ukawa na rangi nyingine, hamna shida kabisa. Sasa Zuchu ameposti video, mtu angalie kwanza, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hizo video kuwa imepostiwa ya kwake Zuchu akijisifia kwamba yeye yuko vile alivyo.
Watu wanaenda saloon kuweka mawivi, sisi tunaenda saloon kusuka nywele mbili. Watu wanaenda saloon kuweka mawivi, sisi tunaenda saloon kusuka nywele mbili.
Kabla kuangalia wasema kwamba nyoo kama mbegu za chungwa aga sizitaki mie. Sijui kama nitajenga mie ise, labda wanawake wote wafe ndio nitakuja kujenga, maana kila nikimwangalia mwanamke mimi akili yangu inasimama, nawaza tu uzinzi, nawaza uzinifu, nawaza kumpata huyu mwanamke. Mimi tayari mshamtamani Zuchu. Ise wasema hajafata makalio amekipenda kifua. Ni full stop hapo tunasema. Diamond hana ujanja kwako bibie, umeshamweza na umemkamata kweli kweli. Unasema kwamba jamani, ukiweka inabana hatari. Unasema kwamba du, ila ndo hana marinda sasa. Huyu Zuchu si ndo Diamond anamzaga mwaga kinyume na maumbile. Yaani kifupi ni kwamba wewe hauna rinda hata moja, na hiyo siri inajulikana nchi nzima, watu tunajua wewe hauna rinda hata moja. Wasema she is so beautiful jamani, kako natural. Yaani ndio kitu ambacho nampendea Zuchu, anajikubali the way she is, anajielewa kweli kweli na wala hataki kubadilika badilika na kuonyesha marangi rangi mengine ambayo hata yafai. Ila Kazuri sema ndo vile hauwezi kubadilika na wote. Zuchu mwenyewe sasa anamwongelea Juma kila wakati. Wasema ukiweka inabana hatari. Wasema kwamba Juma zambi ya uongo inakutafuna hapo kapendeza jamani. Wasema kwamba na tuchuchu twake tuzuri. Kikweli mimi kitu ambacho nakipenda kwa Zuchu ni chuchu tu. Huyu hapa anajiita Mwalimu Msham. Wanafunzi wako akikuona Mwalimu Msham hapa unaandika kwamba kitu ambacho nakipenda kwa Zuchu ni chuchu zake. Inakuwaje kwa mfano? Wanafunzi wanasema kama mwalimu ana mambo ya ajabu kweli kweli, lakini pia ni binadamu, anapenda, anatamani, anaona. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa kitu kutoka moyoni mwake ujue naye pia anapenda. Basi kwamba mama la mama Zuchu unanikumbusha wali wa Kizaramu wakipelekewa mkoleni. Basi kwamba hapo kifua akatafunwa na nyuki au wasema au msikute Zuchu hana manyonyo kisa hajabare. Huenda hajabare Zuchu, na nyinyi mnakuwa mnahisi labda ni mkubwa ameshabare, lakini kumbe mtoto wa watu ni mdogo kweli kweli, miaka hata 18 hajafikisha. Wakati mwanadada Mange Kimambi anakuambia Zuchu ni mkubwa kweli kweli, yani ana miaka mingi mno kuwahi kutokea duniani, ana miaka 30 plus. Ni mkubwa sana, ni mkubwa mno.
Kwa hiyo msimchukulie poa, yani yeye ni mkubwa sana. Wanasema kama jamani, mbona kama vile Zuchu anakuwa na mwili ambao sio mzuri. Mwili wake mbona kako vizuri jamani, kako sexy wanasema watu. Ukisikia sexy, sexy lady ndo huyu sasa Zuchu. Ni mrembo, anavutia, mpole, mnini, anapendwa na ile familia ya Mama Dangote, kipenzi cha Diamond. Diamond hana pa kuongelea zaidi ya kwa Zuchu. Wasema natural beauty, yani kuna wengine mpaka wavae mawig, wabandike mikucha ndio ajione ni mzuri, lakini Zuchu anajiachia natural kabisa, yani mpaka unamtamani mtoto yuko vizuri. Mwanamke titi jamani, kwa finishing ya nyumba yako plaster na decoration for me, okay. Hajafata makalio, amekipenda kifua. Huyo ndo Diamond Platnumz, alimpenda kwelikweli huyu binti. Wasamondi hawezi kukosa akili na kukiona kitoto kama hiki. Wasikwamba anakukioa kitoto kama hiki hakifai wala hakifanani kuwa na Diamond Platnumz. Anasemaje huyu binti atasubiri sana kuolewa na Diamond kama anahisi hivyo. Anajitahidi kujibinua ili chuchu zionekane, lakini wapi, ziwa lishalala alamsiki, yani hata malaika waimbe vipi haliwezi simama. Yani ziwa la Zuchu ndo kwa heri, bye bye Kushner. Wanasema huyu mwanaye atakuja kunyonya nini jamani? Ziwa la mwanangu wa darasa la 6 ni kubwa kuliko la huyu dada, yani titi dogo kwelikweli, halafu maskini bado anajikubali kwamba yeye ni mzuri. Tunahitaji kuwa na titi bana, uwe na titi, titi, titi for tat. Wasema wakati wake ukiisha atakuja kujuta kwa nini alijiposti. Aibu atakayoiona atatamani dunia ipasuke aingie. Tuko hapa wapenzi watazamaji, wanatengeneza huzuniko la documentary. Wasema au usikute Zuchu hana manyonyo kisa hajabalehe, bado ni mtoto mdogo, halafu kifuani katafunwa na nyuki au yani mtoto huyu hana maziwa kabisa, yani yupo yupo tu kama mtoto wa kiume. Na kaulumia haka lazima kanapotezwa muda wake na Simba, yani kanataka kuprove watu kanapendwa, lakini ukweli ni kwamba yule mwanaume sidhani kama kweli anampenda. Jipu limeiva sasa, yani umevumilia we, umeona bora ujiseme ukweli. Ila hongera mwaya, wewe ni mzuri na mimi nakupenda pia, Zuchu wangu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitaponao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunakusogezea daily, mwanafamilia wa Together Online. Endelea kuwa nasi, baki nasi. Ciao.